Tukianza hapa Mwanza, serikali ya awamu ya sita inaendelea kutekeleza majukumu yake mbalimbali ya kutoa huduma katika mkoa wa Mwanza, kutoa huduma za utawala, kutoa huduma za maendeleo. Na katika mkoa huu wa Mwanza katika mwaka huu 2022 2023, serikali kwa kutambua kuwa mkoa huu ni moja kati ya mikoa yenye idadi kubwa ya watu, imeleta fedha za kutosha. Manake Mwanza kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi iliyofanyika mwaka jana ina idadi ya watu 3,699,872. Sasa hii ni idadi kubwa, inatanguliwa tu na Dar es Salaam ambalo ni jiji la kibiashara lenye watu 5,383,728. Kwa hiyo Mwanza ni eneo la kimkakati na serikali inaiangalia Mwanza kama eneo la kimkakati. Na kutokana na hilo, katika bajeti ya mwaka 2022 2023 serikali imeleta fedha nyingi katika mkoa wa Mwanza. Serikali imeleta hapa shilingi bilioni 470.4. Hizi fedha zinakwenda kutekeleza miradi ya maendeleo, lakini pia zinakwenda kugharimia huduma za utawala katika mkoa wa Mwanza. Kati ya hizi fedha shilingi bilioni 131.4 zimeelekezwa kwenye miradi ya maendeleo. Hapa tunajenga zahanati, tunajenga shule, madarasa, nyumba za walimu, barabara, miradi ya maji na mingine mingi, kuhakikisha kwamba maisha ya wananchi wa mkoa huu wa Mwanza yanakwenda vizuri. Na kati ya fedha hizi mpaka Disemba mwaka jana tayari tulishaleta asilimia 46 ya fedha hizi, lakini pia kwa upande wa fedha za matumizi mengine tulishaleta asilimia 37, na fedha hizi zimeendelea kuja kwa mwezi Januari na mwezi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba shughuli za maendeleo katika mkoa wa Mwanza zinakwenda vizuri. Niwapongeze viongozi wa mkoa wa Mwanza wakiongozwa na mkuu wa mkoa Mheshimiwa Adam Malima, wanafanya kazi kubwa. Mkoa huu kwa idadi kubwa hii ya watu na shughuli za utawala pia lazima ziwe nzito kidogo, lakini tunashukuru Mungu viongozi wetu na watumishi wote wanafanya kazi vizuri kuhakikisha mambo yanakwenda. Nimezungumza kuhusu miradi ya maendeleo, lakini hii miradi niliyowaambia ndugu zangu ni ile ambayo fedha zimeletwa moja kwa moja katika mkoa wa Mwanza, lakini ukijumlisha na miradi ambayo serikali inagharimia kupitia taasisi mbalimbali za kitaifa, hapa ni mabilioni ya fedha yanakuja Mwanza ambayo imetekelezwa hapa Mwanza. Tukianza hapa Mwanza mjini, wote mnajua tumeshakamilisha ujenzi wa stendi ya mabasi na maegesho ya malori pale Nyamuhongoro. Tumetumia pale kama shilingi bilioni 20. Nilisema hata nilipokuja mara ya mwisho hapa tulikuwa bado hatujakamilisha, sasa kazi imekamilika. Pia tumefikia asilimia 98, karibu tumemaliza ujenzi wa stendi ya Nyegezi. Tumejenga soko kuu la kisasa la mjini kati pale ambalo nalo lenyewe limefikia kama asilimia 87. Hapa tunatumia kama shilingi bilioni 15.6. Kazi hii na yenyewe inakwenda vizuri, tunakamilisha. Na kama nilivyosema, leo hii tumeshuhudia tukio kubwa la uwekaji majini, wengine wanasema utumbukizaji wa meli yetu kubwa kabisa ya MV Mwanza. Meli hii wote mmeambiwa pale ina urefu karibu sawa na uwanja wa mpira, meli kubwa kweli kweli, na itakuwa na uwezo wa kubeba abiria 1200 na mzigo tani 400. Mradi huu na wenyewe kwa sasa umefikia asilimia 82. Leo tumeingiza majini, kuna kazi zitaendelea pale za kuweka viyoyozi, kuweka viti, vitanda na mahitaji mengine mengi ndani mle. Itakamilishwa katika miezi minne mitano, itakuwa imekamilika iweze kuendelea kufanya kazi, kuhudumia wananchi katika bandari zetu mbalimbali ndani ya ziwa hili, ndani ya nchi yetu na katika nchi jirani zinazozunguka ziwa Victoria. Lakini pia tunafanya ukarabati wa MV Umoja. Mnafahamu MV Umoja ni moja ya meli tunazosubiri kwa hamu kubwa kwa ajili ya kuwezesha makontena yale yanayotoka Dar es Salaam yanakuja mpaka hapa Mwanza, yanaingia moja kwa moja kwenye meli, yanakwenda kwenye bandari za nchi jirani, Port Bell kule Uganda, yakienda kule basi yanaunganisha moja kwa moja. Tunanufaika na soko kubwa la Uganda. Unajua Uganda kuna mzigo mwingi sana, lakini kwa sababu ya kutokuwa na njia hii ya uhakika tumejikuta tunanufaika kusafirisha mzigo wa Uganda kupitia bandari yetu ya Dar es Salaam kwa asilimia 2 tu. Sasa serikali tunaliangalia hili eneo kama eneo la kimkakati, na meli ya Umoja ni moja kati ya maeneo ambayo yatatuwezesha tuweze kuongeza uwezo wetu wa kuhudumia mzigo unaokwenda Uganda. Lakini pia kuna miradi mingine ambayo ya ukarabati tumeshaikamilisha hapa. Tumekarabati MV Victoria, tumekarabati MV Butiama na ujenzi wa Chelezo ambayo imegharimu shilingi bilioni 71. Lakini jumla kuu ya uwekezaji kwenye kazi hizi za kujenga meli lakini pia kukarabati tumetumia karibu shilingi bilioni 208. Yote hii ni kuhakikisha tunanufaika na uchumi uliomo ndani ya ziwa Victoria ambao ni uchumi mkubwa, na nyinyi waandishi wa habari wa Mwanza ni mashahidi kwamba hapa ziwa Victoria kuna mambo makubwa yanafanyika. Lakini hapa Mwanza pia wote mnajua serikali inaendelea na utekelezaji wa lile daraja kubwa kabisa, kubwa kuliko yote pengine Afrika Mashariki na Kati, daraja la Kigongo Busisi lenye urefu wa kilomita 3.2.
Kazi hii inakwenda vizuri kama ambavyo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alisema miradi yote iliyoanzishwa katika awamu ya tano atahakikisha inakamilika. Na ndugu zangu, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, hakuna mradi hata mmoja uliokwama na yote inakwenda vizuri, likiwemo daraja hili la Kigongo Busisi ambalo litagharimu shilingi bilioni 716 na mpaka sasa tayari limeshafikia asilimia 67.2 ya ujenzi wake, na tunatarajia mradi huu mpaka kufika mwezi Februari mwakani mwaka 2024 huo umeshakamilika, watu wao wanavuka pale, tuchechemue uchumi wa Mwanza na mikoa yote ya kanda ya Ziwa, lakini nchi jirani za Uganda, Rwanda, Burundi kwenda mpaka Kongo. Daraja hili litakuwa kiungo muhimu kwa sababu watu wengi walikuwa wanapoteza muda mwingi kwenye daraja hilo kuvuka kwa kutumia kivuko, lakini pia mizigo mingi ilikuwa inashindwa kupita kwa sababu ya hali ya usafirishaji. Lakini hapa Mwanza kwenye sekta ya afya pia tunaendelea kufanya kazi kubwa. Kwenye kipindi hiki cha awamu ya sita, Mwanza imepokea kama shilingi bilioni 26.9 kwa ajili ya upanuzi wa zahanati, vituo vya afya na ujenzi wa hospitali za wilaya. Kwenye elimu hali kadhalika, na kwenye tumefanya kazi kubwa. Katika kipindi cha mwaka 2022-2023 mkoa umepokea shilingi bilioni 27.3 kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu katika shule za sekondari. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 7.7 ni kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya 11, shilingi bilioni 19.7 ni kwa ajili ya ujenzi wa madarasa ya kidato cha kwanza na ujenzi wa shule unaendelea na madarasa takriban 900 kama 83 hivi yamekamilika, yaliyobaki machache ambayo tunamalizia malizia mwezi huu mpaka mwishoni tutakuwa tumeshakamilisha yote, yatakuwa yanaanza kutumika kwa ajili ya watoto wetu. Lakini ndugu zangu waandishi wa habari wa Mwanza na wananchi wa Mwanza, pamoja na kazi hiyo kubwa ambayo inafanyika, pia tunaendelea kufanya kazi zingine na tunajiandaa kutekeleza miradi mikubwa. Kwa mfano, kwa upande wa ujenzi tunajiandaa kujenga barabara ya Sengerema Nyehunge kilomita 54. Tunajiandaa kujenga sasa hivi tuko kwenye mazungumzo, tunatarajia kusaini mkataba mwezi huu wa pili. Lakini pia tunajiandaa kujenga barabara ya Sungusila Nzera Nkome, tunatarajia kujenga barabara ya Lusahunga Rusumo, tutajenga Nyamongo Mugumu, tutajenga Omuga Korongo Kigarama Murongo, tunajenga barabara ya Kagera Sugar Junction kwenda mpaka Kitengule, tutajenga barabara ya Kyerwa kwenda Omurushaka, tunajenga daraja la Simiyu na barabara za Maungio, lakini pia tutajenga daraja la Sukuma na barabara za Maungio pamoja na ukarabati na upanuzi wa kiwanja cha ndege cha Shinyanga. Hiyo ni miradi ambayo inakuja hivi ninavyozungumza, tayari mazungumzo ya kupata wakandarasi yanaendelea ili tuweze kukamilisha miradi hiyo na Mwanza iendelee kufunguka zaidi kwa upande wa mawasiliano, kwa sababu Mwanza ni mkoa wa kiuchumi, ni watu ambao wanafanya kazi nyingi za kilimo, kazi za ufugaji, kazi za uvuvi. Kwa hiyo miundombinu hii ya barabara ni muhimu, kwa sababu bila kuwepo barabara za uhakika wananchi watashindwa kusafirisha bidhaa zao kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ndugu zangu, hayo ni ya Mwanza. Yako mengi ambayo yanafanyika Mwanza. Nimeona niwatajie haya tu ya mfano machache ambayo wananchi wa Mwanza pia wangependa kuyasikia, lakini mkiwasiliana na ofisi zetu za wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, kwenye halmashauri zetu, mtapata mengine mengi ambayo yanafanyika hapa Mwanza na ambayo tunatarajia kuyatekeleza.